Asifiwe sana.
Amen.
Lakini kabla ya yote kuna jambo moja ambalo ningependa pia kulikumbushia vizuri tunapokuwa katika uwepo wa Mungu au katika kumwabudu Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba unatembea na Mungu. Mungu akikuokoa leo akakupa hatua, kwa unapaswa kuendelea kutembea katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 8:12 kwa wale mnaoandika, Kumbukumbu ya Torati 8:12 hadi 19. Ukipata muda wako utasoma. Musa anawaambia watu, Mungu anaongea na Musa na Musa anawaambia watu kwamba ni hivi, pale ambako Mungu atakapokubariki, atakapokuinua, basi usisahau pale ambako Mungu amekutoa. Kwamba utakapokula na kunywa, ukajenga na nyumba, ukawa na mali, basi usisahau pale alikokutoa Bwana Mungu wako.
Amen.
Lakini pia anasema hivi, usije ukasema nafsini mwako kwamba ni kwa nguvu zako mwenyewe, kwa akili zako mwenyewe. Lakini kama ukifanya hivyo, anasema basi utaangamizwa. Mungu anapokuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anahitaji wewe umtukuze na anahitaji uendelee kukaa katika uwepo wake. Lakini ukianza kusema kwamba kweli hapa ni kwa akili zangu mwenyewe, hapa ni nguvu zangu mwenyewe, ndio uangamivu unaanzia hapo. Kwa hiyo Mungu akikuinua uendelee kumtukuza Bwana. Haleluya.
Amen.
Basi leo kuna somo ambalo nataka nifundishe na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi sasa. Na leo tuna maombi ambayo ni maalum. Nasema kwamba fahamu nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Fahamu nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Siku nyingine mkija basi mje na daftari ili muweze kuandika haya maandiko, baadaye nyumbani unakuja kuyasoma. Au zile pointi ambazo naziongea hapa baadaye nyumbani unazipitia, zitakusaidia. Haleluya. Fahamu nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Kila mmoja amekuja mahali hapa kuzitafuta nguvu za Mungu. Kuna mwingine hapa anahitaji nguvu ya Mungu katika afya yake, mwingine kwenye familia, mwingine kwenye uchumi, mwingine kwenye ndoa, mwingine kwenye kazi, mwingine biashara, kila mmoja kwa sehemu yake. Lakini nguvu za Mungu kuna jinsi ambavyo zinafanya kazi. Na katika Mungu au katika ulimwengu wa kimungu yako mambo matatu. Kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu, alafu kuna Roho Mtakatifu. Au kuna Mungu, alafu kuna miungu, alafu kuna Roho. Haleluya. Yaani kuna Mungu, alafu kuna miungu, alafu kuna Roho. Kwa hiyo Mungu akitaka kuachilia nguvu zake, hizo nguvu zake zitapitia kwa miungu ambayo Mungu mwenyewe ameiweka. Kwa mfano, tukizungumza kuhusu habari ya Yesu, Yesu ni mojawapo wa miungu katika Mungu, Yesu. Na ndiyo maana ukitaka nguvu ya Mungu ni lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anasema hivi kwenye ile Mathayo 28 kwamba mamlaka zote za mbinguni na duniani nimepewa mimi. Maana yake Yesu anazo mamlaka mbinguni na duniani za kukusaidia wewe, za kukuponya, za kukuinua. Yesu anazo hizo mamlaka. Kwa hiyo ukitaka nguvu ya Mungu katika Ukristo lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu. Narudia tena. Ukitaka nguvu za Mungu katika Ukristo lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu. Sio kwa miungu mingine isipokuwa Yesu. Ndio maana sasa watu wengi huwa katika mambo huwa wanachanganya. Yaani nguvu za Mungu zipo, lakini wewe umejiunganisha kwa nani? Kwa hiyo kule ambako utajiunganisha utapokea nguvu ile ile. Haleluya. Ndio maana okay, leo hii kwa mfano leo kuna watu wanaitwa hawa watu wanaitwa watu wa nini hawa? Watu hawa wa sayansi hawa. Wale hawawezi kuwa na nguvu za Mungu kwa sababu wanasayansi hawaamini katika Mungu. Kwa hiyo hawawezi kupata nguvu za nani? Za Mungu. Kwa mfano mwingine labda kwa wenzetu Waislamu, wakitaka nguvu za Mungu kwa kupitia Uislamu inabidi wapitie kwa nani? Kwa yule anaitwa Muhammad. Haleluya. Kwa wenzetu labda hawa Katoliki, wao wanapitia kwa Mariamu katika Ukristo ambako kibibilia ni makosa. Kwa hiyo ukitaka nguvu ya Mungu katika Ukristo Lazima upitie kwa nani? Upitie kwa Yesu, umuombe Yesu. Kwa hiyo katika miungu hapa, ukikosea kuconnect, ukikosea kuunganisha, utajikuta kuna nguvu na kuingia, alafu haujui zinatokea wapi. Ndio maana kuna watu leo hii tunaongea hapa, mambo hayaendi kabisa. Kama ni kusoma wamesoma, lakini mambo hayaendi. Tatizo sio kule kusoma, tatizo huyu mtu amejiunganisha na miungu mingine. Unaelewa? Kuna watu kabisa wanao watu wa kuwasaidia, wa kuwashika mkono kabisa. Mungu amekupa marafiki, amekupa ndugu, rafiki na nini, jamaa wa kukusaidia, lakini mtu yuko pale pale haendi. Kwa sababu gani? Huyu mtu kwa sababu katika ulimwengu wa roho amejiunganisha na miungu mingine ambaye si Yesu. Kwa hiyo huyu mtu anapata madhara, mara mambo hayaendi, mara ulemavu unaingia, mara maajali, mikosi, balaa, nuksi. Alafu ukimuuliza, kweli mimi naabudu katika roho na kweli, sawa, lakini kwa kupitia miungu yupi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Natoa mfano kwa wale ambao mmeshawahi kulima kilimo cha umwagiliaji. Mtu labda ana matenki mawili, tenki la maji, lingine tenki la sumu au la dawa. Alafu ana shamba lake. Ameshikilia bomba, sawa? Kwa hiyo huyu mtu kabisa akikosea kwenda kuunganisha badala ya kwenye maji safi yale ambayo ndio na yanaleta ustawi wa shamba, akaunganisha kwenye tenki la sumu, nini ambacho anapata? Atapata sumu, mimea itafanyaje? Itakufa. Kwa hiyo shida kumbe sio nini? Sio tenki. Ni muunganishaji. Alitakiwa hivi ajiunganishe kwenye tenki ambalo lina maji mangapi? Masafi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitawapa mfano mmoja wa mwisho alafu tuendelee. Kuna mtu anaitwa Joshua kwenye Biblia. Joshua alikuwa anakwenda kuupiga mji wa Yeriko, akaomba kwa Mungu, Mungu naomba huu mji uweke mikononi mwangu. Kweli Mungu akampa ule mji, akamwambia nenda kauzunguke mara saba, siku ya saba zunguka mara saba, alafu mpige kelele iliyo kuu, ule mji utaanguka. Ukweli wakafanya vile, lakini baada ya pale, mojawapo katika ile kundi la Joshua wakachukua miungu ya Yeriko, miungu Baali, wakaondoka nayo kwa tamaa kwamba unajua hizi gold hizi, hizi bana almasi hizi tunaachaje? Wakachukua. Kumbe ile ni miungu ya Baali ya wapi? Ya Yeriko. Wakaondoka wakaenda, wameingia mji mwingine, wanaopiga, walijikuta Israeli wanapigwa kama kuku, kama mbwa, wakati ni watu ambao ni shupavu, wako vizuri, wana ujuzi, lakini wakaenda kupigwa sana, watu zaidi ya 30 wakafa. Yoshua, hii hapana, hii si kawaida, kuna kitu. Akaita watu wake akawauliza, nyinyi hebu mniambie kuna nini kwenu? Haiwezekani kupigwa huku, kipigo hiki cha mbwa mwizi, hapana. Kuna nini? Kuna miungu yoyote huko nani katikati? Kila mmoja akakataa. Wakaona hapa nafikiri itakuwa kuna makosa. Wakatubu wenyewe vizuri, wakaenda tena vitani. Wakapigwa tena mara ya pili. Kosa ni nini? Kuna mmoja ameingiza miungu migeni katika Israeli wakati wao wanaabudu Mungu aliye hai. Baadaye ndio wakaja wakamjua kwamba kuna mtu ameingiza vinyago Israeli vya Yeriko. Walivyovitoa vile vinyago ndipo wakaenda kushinda sana. Inaitwa ni miungu ya Waamori, vinyago vile. Ndipo wakashindwa. Kwa hiyo kumbe shida ya Yoshua na watu wake haikuwa uwezo, shida miungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kuambia haya? Mungu akisha kuinua usichanganye miungu. Naelewa? Narudia tena. Mungu akisha kuinua hapa usichanganye miungu, usichanganye ibada. Haleluya. Umekuja huduma ya Kristo hapa, kweli Mungu amekuinua. Kweli Mungu amekuinua, umepiga hatua. Kesho, kesho kutwa upo tena kwenye ibada nyingine kule ya mzimu. Utapigwa wewe, hujai kuona. Yaani utabukuliwa, hujai kuona. Haleluya. Kwa hiyo ukishashika mstari mmoja, shikilia hiyo hiyo, tembea nayo. Haleluya. Nimeshuhudia watu wengi sana wameingia kwenye mateso kwa sababu gani? Wakisha neemeka wanasahau Mungu aliwatoa wapi. Bwana asifiwe sana. Ila wewe mtu wa huduma ya Kristo usisahau kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina kubwa. Mungu akisha kuinua mahali hapa, shikilia vizuri.
Nikwambia Jumamosi njoo omba, unakuja kuomba hapa. Nikwambia kuna mfungo wa siku 3, funga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuinua kutokea madhabahu ipi? Ya huduma ya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia, hakikisha kwamba usichanganye miungu, sababu Mungu anaachilia nguvu kwa miungu yake ambayo ni Yesu. Haleluya. Baada ya hapo ndio Roho anakuja. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka tuangalie mojawapo kati ya jambo ambalo Mungu huwa analitumia kuachilia nguvu zake. Mungu huwa, jambo la pili, la tatu ambalo huwa analitumia, maana ya kwanza ni miungu ambayo ni Yesu, ya pili ni Roho. Jambo la tatu ambalo Mungu huwa anaitumia kuachilia nguvu zake kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi, mtaani kwako. Jambo ambalo Mungu anaitumia ni kitu kinaitwa ishara. Sema ishara. Sema kwa sauti. Ishara. Ishara. Mungu anatumia ishara kwa kuachilia nguvu zake kwenye maisha yako. Ukitaka Mungu akuponye kwenye jambo lako lolote lile, kuna ishara ambayo unapaswa kuifanya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko 16:16 anasema hivi, na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Ishara gani? Ishara hizi. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watashika vitu vya kufisha, hawatakufa. Kwamba kuna ishara ambazo zinaambatana na waaminio. Mtu ambaye anahitaji nguvu za Mungu, kanuni ya kwanza, lazima awe na imani. Akiwa na imani, lazima afanye ishara ili hizo nguvu za Mungu zitokee. Na imani inakujaje? Nasema imani huja kwa kusikia, au chanzo cha imani kinakuja kwa kufanya? Kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la nani? La Kristo. Na Yesu anawaambia watu, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kumbe wenye imani ni watu waliofundishwa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ishara sio kila mtu anafanya, isipokuwa ni yule mwenye imani iliyokuja kwa njia ya kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo limekujaje? Kwa kufundishwa. Kwa hiyo kumbe nguvu za Mungu zinakuja kwa mtu kufundishwa neno la Mungu, anapata imani, alafu anakwenda kufanya ishara. Haleluya. Hebu nibadilishe lugha. Ishara maana yake ni alama. Kuna alama mahali fulani zikiwekwa, unajua fika hapa kuna tukio. Kwa wale ambao mnaendesha magari barabarani kule kuna mistari ile, si ndio? Ule mweupe katikati, si ndio? Kwamba ukiwa umeungana moja kwa moja haitakiwi overtake. Yaani kama una drive haitakiwi overtake. Kwamba uki overtake utasababisha nini? Ajali. Lakini kuna mstari ambao una nani, una ile nini? Dash dash zile. Naelewa eh? Kwamba ukiona alama zile wewe overtake. Hapo hamna ajali. Sehemu zingine kuna kibao kimeandikwa upepo mkali. Kwa hiyo tembea taratibu, si ndio? Sehemu zingine kuna ile zebra cross. Kwamba hii ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuvuka watu. Kwa zile alama kumbe ndani yake kuna yanayopatikana kwamba mahali hapa ni kivuko cha watu. Kwa hiyo ukipita spidi utakamatwa na polisi, utawekwa ndani. Kwa hiyo kumbe alama ile inakuambia nini kinapatikana. Alama yoyote inayofanyika katika ulimwengu wa mwili, nyuma yake kuna kitu. Unanielewa eh? Wachawi hii kitu wanajua vizuri. Ndio maana kila siku wachawi mitaani wapi wanafanya hizo ishara, sababu wanaelewa ulimwengu wa roho unaanza kufanya kazi kwa ishara ambazo zinafanyika. Ndio maana kuna vitu unaweza ukafanya katika ulimwengu wa mwili, ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukafungulia pepo vibaya mno. Kwa mfano, nani huyo anaitwa Yakobo? Yakobo alipoambiwa kwamba atakuwa Israeli, akaenda. Aliporudi kwenye nchi yake ambayo ni ya Kanaani, kwenye mji wa Luzu, ilibidi amwage sadaka ya kinywaji. Naelewa? Kinywaji akamwaga chini, anatia alama pale ili aweze kubarikiwa. Haleluya. Na kinywaji cha Israeli miaka ile ilikuwa nini? Ilikuwa ni divai. Naelewa? Divai safi. Hebu chukulia hivi.
Yakobo angemwaga divai ile chachu ile ambayo imetoa chachu pombe, nini ingetokea pale? Mapepo yangefumuka, yangeingia wapi? Israeli. Naelewa? Okay. Ni hivi, nikitaka kuilani kwa Morombo kwa mapepo ya akili, naenda kuchukua bia kama saba hivi, sawa? Nafanya ibada, namwagia Morombo nzima hapa. Wanaume wote wa Morombo watakuwa walevi, watakuwa hawana akili. Kwa sababu gani? Ishara ile ambayo naifanya nikiunganisha na ibada, kuna nguvu zinakuja ambazo sio za Mungu, zinaingia watu. Nanielewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okay, nafundisha vitu ambavyo nataka uelewe. Kwa mfano mwaka elfu mbili na ngapi na 19, eh? Kuna familia fulani ambazo nilipita huko. Kiuchumi walikuwa hawako sawa sawa. Nikaenda kufanya ishara ya kinywaji. Kinywaji chenyewe kilikuwa nini? Sprite. Kilikuwa ni Sprite, sawa? Kabisa. Familia ile ilikuwa haipigi hatua kwenye biashara, kwenye uchumi. Watu wamestack kabisa, hawaendi popote. Lakini kanuni ya Biblia inasema hivi, kuzifungulia nguvu za Mungu, kuachilia kibali, mtu apate kibali cha kibiashara, cha kazi kwenye ardhi yake. Nenda kwenye ile ardhi pale, fanya ibada, alafu fanya ishara. Tukachukua Sprite zilikuwa ngapi? 5 hivi. Tukamwagia pembe nne za ile nyumba na katikati. Kuanzia pale familia ile ikaenda, ikafanikiwa. Kwa nini? Mafanikio yao yapo kwenye ardhi yao, lakini ile ardhi imefanyiwa ishara za kipepo. Kwa hiyo hawa watu hawafanikiwi. Kwa nini? Wana vifungo kwenye ardhi kwa njia za ishara za kipepo. Kwa hiyo tukaenda pale tukakausha, watu wakafunguliwa. Si familia moja, kama nne hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine naye mmoja nafikiri anaishi maeneo ya kule Tegeta kule. Yaani hivyo hivyo. Alikuwa na kampuni yake kabisa, lakini mambo hayaendi. Tulijua kifungo cha huyu mtu kipo kwenye ardhi ya mji anaoishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka tuangalie ishara inayoitwa ishara ya mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie ishara ya mafuta. Ukienda kwenye nini hii mitandao hii ya kijamii, sijui Facebook huko, YouTube, ma Instagram huko, kuna watumishi ambao wanafanya siasa za kidini au siasa za kidhehebu. Wanaongea vibaya kuhusu habari ya ishara ya mafuta. Lakini waulize, waambie hivi, watoe andiko. Sisi Wakristo tunaongozwa na hii Biblia. Haleluya. Biblia hii. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika kinatakiwa kihakikishwe na nini? Na Biblia. Watu wengi wanaongea kuhusu habari ya mafuta, lakini waambie hivi, watoe andiko hata ni moja ambalo linazuia matumizi ya mafuta. Hawana. Wanaongea chuki tu, chuki tu ya mtumishi na mtumishi. Mtu ana chuki yake tu, anamchukia mtumishi fulani, anampakazia uchafu. Twende kwenye maandiko, mambo yako huku. Haleluya. Sasa ishara ya mafuta kihistoria, hebu tuanze kusoma kwanza. Tuanze kusoma kitabu kile cha Mwanzo 28. Mwanzo 28, mstari ule wa 16. Mwanzo 28 mstari wa 16. Anasema hivi. Anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akakiogopa akasema, mahali hapa patakatifu kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ndipo lango la wapi? Mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, jiwe akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Kihistoria, mtu wa kwanza kutumia mafuta au aliyefanya ibada ya mafuta ni mtu anaitwa Yakobo au Israeli wa leo. Yakobo alikuwa amelala usiku, akaota ndoto, akaona kuna ngazi imegusa ardhi na mbingu, alafu malaika wanapanda na kushuka. Haleluya. Yakobo alipoona vile, ikabidi afanye ibada ya mafuta Kwenye ile ardhi ili amjengee Mungu nyumba yake pale. Haleluya. Kwa hiyo kihistoria mtu wa kwanza alikuwa ni nani?
Yakobo.
Lakini mafuta hayo ameyatumiaje? Ni Mungu amesema na yeye kuhusu habari ya ardhi yake. Kwa hiyo kama Mungu hajakuambia lolote kuhusu ardhi yako, usitie mafuta. Unaelewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kihistoria kabisa mtu wa kwanza ni nani? Yakobo, ambapo hapa hayasemi ni mafuta gani, lakini ni nini? Mafuta. Mtu wa pili ambaye kihistoria ambaye ameleta mafuta haya ni mtu anaitwa Musa. Tunamfahamu Musa? Musa ambaye ndo ameandika vitabu vitano vya Biblia, nafikiri ni sita, ila cha sita inasemekana, kitabu kile cha Ayubu inasemekana mwandishi wake ni Musa, lakini officially ni vitano, lakini cha sita inasemekana kama ni Musa. Musa ndio mwanzilishi pia wa mafuta. Katika Kutoka ile 30 pale utasoma kuanzia 22 hadi 33 pale anaelezea. Lakini Musa ni mwanzilishi wa mafuta yanayoitwa mafuta ya upako. Naelewa? Mafuta ya nini? Ya upako, ambapo kibibilia yanaitwa ni mafuta ya kutiwa, kwamba mafuta ambayo yana mchanganyiko. Anaelezea pale kwamba mafuta ya upako yanachanganywa na vitu vinne. Kuna kitu kinaitwa marhamu, mdalasini, nini nyingine, kane pamoja na manemane, vitu vinne, na mafuta hayo yenyewe ya mzaituni yanachanganywa, ndiyo panapatikana mafuta ya upako. Kwa ukisikia mafuta ya upako yana vitu vinne, yana manemane, yana kane, yana mdalasini pamoja na nini? Marhamu, vinne hivyo. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaitwa mafuta ya upako na ni maalumu kwa ajili ya kuwapaka makuhani. Makuhani pamoja na vyombo vya pale kwenye hema la kukutania madhabahuni. Yaani mtumishi wa Mungu ambaye anainuliwa kufanya kazi ya Mungu kama mimi hapa, maana yake natakiwa nipakwe mafuta ya nini? Ya upako. Yapi? Si yale ambayo ni ya mzeituni yenyewe, hapana. Ni hayo ambayo yana mchanganyiko. Kwa Biblia tuna hivi, upata muda uende kasome. Sasa hivi nafikiri muda ni mchache. Kasome Kutoka 30 kuanzia mstari ule wa 22. Haleluya. Hebu tu tuangalie kidogo. Tupite hapo kidogo tu. Sasa kisha Bwana akasema na Musa akamwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, mdalasini yenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yani shekeli 250, kane 250 na akida shekeli 500. Anashuka hapa chini. Alafu anatoa maelekezo kwamba baada ya kufanya haya mafuta, paka vyombo, mapazia, sio haya, kila kitu cha madhabahuni kipakwe mafuta ya nini? Ya upako. Kwa mafuta ya upako ni maalumu kwa watumishi wa Mungu na madhabahu. Meza hizi zote hizi, maspika haya yote haya yanapakwa mafuta ya nini? Ya upako. Hawapakwi watu ambao sio watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa ambao wanakosoa mafuta ya upako, haleluya, issue sio mafuta ya upako, issue ni matumizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kihistoria waanzilishi wako wangapi? Wawili. Danieli ile 9:24 anaongea kwamba hivi mafuta haya matakatifu wanatakiwa wapakwe walio watakatifu. Danieli 9:24. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini mafuta yako ya aina ngapi? Yako ya aina tatu. Kuna mafuta safi. Mafuta safi yanaitwa mafuta ya nuru. Ndio yale ambayo Yakobo alimwaga kwenye ardhi, mafuta ya nuru, mafuta safi. Ya pili ndio mafuta ya upako. Ya tatu ndio mafuta ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, ambayo Israeli walikuwa wanayatumia kwa ajili ya sadaka kutengeneza moshi. Haleluya. Kwa mafuta yako yana ngapi? Tatu. Kibibilia yako yana ngapi? Tatu. Ya kwanza ni mafuta hayo ya nuru, ya pili ndio mafuta haya ya upako, tatu ya wanyama. Lakini hebu tuangalie nani wanaotakiwa kupakwa hayo mafuta. Wa kwanza nani? Ni ardhi. Haleluya.
Amen.
Yakobo si alimwaga mafuta chini?
Amen.
Kwa hiyo mpako mafuta wa kwanza Ni nani? Ardhi. Wa kwanza huyo ambaye ndio anatakiwa apakwe mafuta. Wa pili ni vitu na makuhani, yaani vitu vyote vya madhabahuni vile vinapakwa mafuta gani? Ya upako. Watatu makuhani, wanne watakatifu, watano wanaopakwa mafuta ni wagonjwa. Marko 9:13. 6, kitabu cha Marko wawili waende huko mijini wakafanya huduma. Cha kwanza wakatoa pepo, si ndio? Alafu wakapoza wagonjwa, alafu wakawapaka nini? Kwa hiyo mpako wa mafuta wa kwanza ni nani? Watano eh? Watano ni nani? Wagonjwa. Lakini ni mafuta gani? Sio ya upako, ni yale ya nuru. Naelewa? Mafuta ya nini? Yale ya nuru. Okay, tuangalie Yakobo. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Tumalizie wa sita ambaye anatakiwa kupakwa mafuta. Okay. Yakobo 5:14 anasema hivi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Mtu ambaye hana uwezo.
Na waite wazee wa kanisa.
Na waite wazee wa kanisa.
Nao wamwombee.
Naye wamwombee.
Kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Na kumpaka mafuta kwa jina Kwa hiyo mtu ambaye kumbe hana uwezo wa kufanya biashara, hana uwezo wa kuishi kwenye ndoa yake, hana uwezo wa kitumishi, hana uwezo wa kiafya, mtu yote ambaye hana uwezo wowote na anahitaji kuwa na uwezo, mafuta.
la Bwana.
Biblia ndio nasema hivyo. Naelewa eh? Kwa hiyo nawaambia haya, nataka hivi mtoke kwenye ushabiki ule wa kitumishi ule. Kuna watumishi wanachuki na watumishi. Naelewa hicho kitu eh? Biblia ndio inazungumza hivyo. Hapa si mimi naongea. Biblia hii ya kwetu hii au ya kwenu hii ndio imesema hivyo. Mtu wa kwenu akiwa hawezi, basi apakwe mafuta. Mtu ambaye labda hana uwezo wa kupata mtoto anatakiwa apakwe mafuta. Hana uwezo wa kushika mimba, anatakiwa awekwe, apigwe wese, apakwe mafuta ya nuru haya, apakwe, lakini kwa maombi. Kwa hiyo kumbe ibada ikifanywa na mafuta, kuna roho wa Mungu atashuka, huyu mtu atapata uwezo. Ndio maana kama unafanya biashara, jambo la kwanza kabla hujaanza, taka mafuta ya kupewa uwezo wa kufanya ile biashara. Ukienda kichwa kichwa ufiki mahali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya, hao ni wapakwa mafuta. Kwa kumbe mpaka hapo hakuna ishu ya kukanyaga mafuta. Umeona eh? Katika kote huko ambako tumesoma, nasikia ni kupaka nini? Kwa hiyo ishu si mafuta yanatumikaje? Wakina Mwamposa hawa makosa yale. Mafuta yakanyagwi. Kama leo tuna ibada ya mafuta, kuna ibada ya kukanyaga mafuta. Mafuta hayakanyagwi. Mafuta yanapakwa. Ndio maana yanaitwa mafuta ya upako, mafuta ya nuru. Yanapakwa. Kwa hiyo wakina Mwamposa hawa, Safina, makosa yale. Na pia hayanywewi. Safi sana mama. Pia hayanywewi. Biblia inasema hivi, mafuta yanapakwa, hayakanyagwi. Si mimi nazungumza, ni nini? Biblia ndio inasema hivyo. Kwa hiyo Mkristo yoyote anatakiwa afuate maelekezo ya Biblia. Amen.
Amen.
Msiende kanyaga mafuta kule. Mtaingiza mapepo ambayo hamjui mnatoka wapi. Kwa mtu mwingine leo hii anateseka, nyumba ni vurugu, kaenda kanyaga mafuta. Unajiconnect na mambo ambayo hujui hata. Kuna familia moja hivi imeingia ulemavu, watoto wamepata ulemavu. Hebu tuache, songee sana. Lakini angalia makosa. Kwanza tu ile tu fikiria mafuta ambayo Mungu ameheshimu, alafu wewe unakwenda kukanyaga hivi. Tuambiwe hivi, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nini? Nge na nyoka. Wewe unakwenda kanyaga kitu takatifu.
Takatifu. Kosa.
Kama mliendaga, Mungu awasamehe, leo mmejua ukweli. Haleluya. Kama mliendaga huko mkanyaga mafuta, Mungu awasamehe, leo mmejua ukweli. Mafuta yanafanyaje?
Yanapakwa.
Tuangalie wanaopaka mafuta ni wakina nani?
Haleluya. Hebu tuangalie wanaopaka mafuta. Nifungulie Wakorintho wa pili 1:21. Nitakusomea Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 21. Nasema hivi. Korinto wa pili.
Basi yeye Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi.
Yes, soma. Taratibu. Soma taratibu kila mtu asikie. Basi yeye atufanyaye imara katika
pamoja nanyi katika Kristo.
Ni nani?
Na kututia mafuta.
Ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo mpaka mafuta wa kwanza ni nani? Kwa hiyo wanaosema mafuta sijui hakuna bana hiyo, wanafanyaje? Wanakosea. Wanamkosea nani?
Mungu.
Naomba rudia vizuri hapo. Rudia vizuri.
Basi yeye atufanyaye imara
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta Ni Mungu.
nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
Kwa hiyo mpaka mafuta wa kwanza ni nani? Lakini je, huyu Mungu anapakaje mafuta? Mungu anakupakaje mafuta? Nisomee Matendo ya Mitume 10:38.
Matendo ya Mitume 10.
Matendo ya Mitume 10:38, soma.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Umesikia? Kwa hiyo kumbe Mungu alimpaka Yesu kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anawatia watu mafuta kwa nini? Kwa Roho. Ndio maana nasema hivi, Roho ya Bwana ii juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Kwa Yesu alitiwa mafuta na Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu ili akahubiri. Kwa ili uwe mhubiri lazima upakwe mafuta kwanza na Roho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka mafuta wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Naomba tena rudia tena kwenye ile Marko 6:13.
Marko 6:13.
6:10 na ngoja. Marko 6. Hebu soma.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi wagonjwa, wakawapoza.
Bwana asifiwe sana. Hawa ni wale wanafunzi. Kwa hiyo wanaopaka mafuta wengine nani? Makuhani. Soma kitabu kile cha Kutoka. Kutoka ile 20 30, naomba usome mstari ule wa 30 au 28. Kutoka 30.
Kutoka 30 mstari wa 28 wanasema, na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote na birika na tako lake. Niendelee 29. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivugusacho vyombo vile vitakuwa vitakatifu.
Ndio. Kitakuwa kitakatifu. Yaani vile vyombo vikigusana na vingine vinakuwa vitakatifu. Endelea 30.
30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe.
Nani? Hapo hapo. Haruni na nani?
Wanawe.
Na wanawe. Hawa huyo Haruni na wanawe Mungu anawainua kuwa nani? Makuhani kwenye kanisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu pia wanafanyaje? Wanapaka mafuta. Malizia pale kwenye ile Yakobo 5:14 ambapo muda huu hapa tumesoma kwamba asiyekuwa na uwezo awaite nani? Mpaka mafuta mwingine nani? Ni wazee. Kwa hiyo kumbe wanaoruhusiwa kupaka mafuta ni watatu. Wa kwanza ni Mungu kwa Roho wake, wa pili watumishi wa Mungu makuhani, wa mwisho wazee wa kanisa. Basi. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe kurupuka huko kampake mtoto wako mafuta ya upako. Wakati mwenye hiyo mamlaka ni mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe, mtumishi wa Mungu au kiongozi wa kanisa ambaye nani? Ni mzee wa kanisa. Sasa kurupuka wewe hujawekwa wakfu kupaka mafuta, kamtie mwanao mafuta uone utaibua pepo. Sababu wewe hauko wakfu kwa shughuli hiyo. Haleluya. Unanielewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio pale unakuta kanisa lina watu ambao wanaabudu katika roho na kweli, lakini mapepo hayaishi.
Mateso hayaishi. Kwa sababu gani? Watu wanafanya vitu kinyume na Biblia inavyosema.
Sasa hivi wako na vichupa nyumbani.
Watu, kabisa. Sasa hivi tunaongea hapa, kuna watu kabisa wanatembea na zana, kichupa kimekaa hapa kila mahali, yuko mafuta yangu hayo pako. Mafuta hayo ambaye anaruhusiwa kutembea nao watatu, Mungu tena Mungu mwenyewe ashiki yeye, kampa Roho Mtakatifu. Wa pili nani? Ni watumishi wa Mungu, yani mimi hapa nilipo, au mama hapa, au mchungaji hapa. Wa mwisho ni mzee wa kanisa. Kwa mfano nikiinua mzee hapa sasa hivi nikamtia mafuta, maana yeye anaruhusiwa kupaka mafuta. Kwa hiyo hata pia kwenye maombezi, haijalishi muwe watu 10,000, muwe watu milioni, kama ni ibada ya mafuta, wazee ndio wapite na watumishi wapake watu nini? Mafuta. Sio mwaga mafuta chini hapo kanyageni. Jamani si haleluya. Ushindwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeona tumesoma wapi jamani?
Kwenye Biblia.
Nani ameongeza habari? Tunafaa kuwasikiliza hao huko au tuisikie Biblia? Mafuta, mafuta. Kwa mafuta ni ishara inayoleta nguvu ya uweza. Kwa hiyo leo maombi ya leo tunafanya maombi ya mafuta ya uweza, ya kupewa uwezo tu. Haleluya. Haleluya. Ambayo haya wanapakwa wagonjwa, sawa wasiokuwa na uwezo, aliyoombewa pepo likatoka. Baada ya hapo anatakiwa apakwe mafuta ili asirudi. Lakini huyu mtu akienda kumkosea Mungu, ule upako unafanyaje? Unaondoka. Haleluya. Kwa hiyo leo tunafanya ibada ya maombi ya mafuta ya uweza. Mafuta ya nini? Ya uweza. Ambayo mafuta hayo sio mafuta unayoita hayo ya upako, ya mafuta ya nini yao? Yale ambayo ni ya mchanganyo. Umeona haya? Hii ni olive oil ambayo haya ni mafuta ya nuru. Mafuta ya mzaituni ambayo ni mafuta ya kupewa nuru, mafuta ya kupona haya. Lakini mafuta ya upako ambayo ni haya ila yamechanganywa. Haya ndio kwa ajili ya nini? Ya ukuhani. Bwana asifiwe sana. Na hayo ni maalum kwa watumishi wa Mungu. Kwa mfano, labda mtumishi wa Mungu labda amefanya dhambi, akakosea, anatakiwa apite madhabahuni, wazee wa kanisa au kuhani kiongozi Musa au okay, askofu mkuu amtie tena mafuta kwa upya yale ya upako. Aroni alipokosea, Musa alimpaka mafuta mengine ya upako ili aendelee kuwa wakfu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku hii ya leo tunakwenda kufanya maombi haya na nitatoa maelekezo haya maombi yanatakiwa yafanyike vipi. Na baada ya hapa kila mmoja utaanza kumwona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yako. Kuna uwezo fulani utaona unaupata au utaona kuwezeshwa. Kuna vitu vilikuwa haviendi, utaanza kuona vinakwenda. Haleluya. Labda biashara yangu haifanyi kazi, haiendi, yani haikulipi. Unakwenda kupaka mafuta kile kinachozalisha. Labda mimi na gari yangu, labda gari hii ni haisi, naitumia kwenye safari mbalimbali. Natakiwa nikaipaka mafuta ya nini? Ya nuru, ili ianze kufanyaje? Kuleta. Nawapeni mfano mmoja wa namfahamu nani yule Elisha alipoenda kule kwa yule mama wa ambaye alifiwa na mume wake, alikuwa ni mke wa nabii, mke wa nabii mdogo. Kwa hiyo alifiwa na mume wake. Kwa hiyo alipofiwa alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo wadeni wake wakaja ili wachukue watoto wake wakae watumwa. Yule mama akamfuata Elisha akamlilia, Elisha nabii wa Mungu, nabii mwenzako amekufa. Leo hii wanachukua watoto wangu wakae watumwa, naomba unisaidie. Elisha akamuuliza, una nini? Akamwambia nina mafuta. Akamwambiaje? Chukua mafuta nenda kapake kwenye masufuria, kamimine kwenye vile vyombo, chukua na vya jirani, alafu mimina kwenye hivyo vyombo. Akaenda kamimina mafuta yale, hayaishi, hayaishi tu, yani hayaishi. Baada ya hapo akamwambiaje? Nenda kayauze, lipa deni zako, mengine tumia. Kwa hiyo mafuta haya pia unaweza pia ukayapa jina mafuta pia ya uchumi.
Kwamba unakwenda kupaka mafuta haya kwenye kitu ambacho kinatumika kuzalisha kitu. Biblia imesema, haleluya. Kuna neno ambalo limeongeza hapo? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini mambo haya yafanywe kwa nini? Taratibu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, tuko mbele za uso wako Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya wafu, ibada hii Bwana Yesu kwa ajili ya kupata uwezo, watu kupewa uwezo, uwezo wa biashara, uwezo wa afya, uwezo Bwana Yesu wa uzazi, uwezo Bwana Yesu kuweka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa mafuta haya, mafuta haya, mafuta haya yakafunge kila vifungo ya giza kwa jina la Yesu Kristo, yakaondoe ufalme wa giza kwenye maisha yako, yakaondoe utawala wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba mafuta haya yakaachilie nuru, maana wewe uliwatuma wale mitume 12 na wale 70 waende wakaombee watu, wakatoe pepo na kuwatia mafuta, lakini ukasema ya kwamba katika Yakobo 5:14 mtu yeyote akiwa hawezi, basi na wapata wazee nao wamwombee na kuomba kwa imani, wewe utaachilia uwezo ndani yao. Na naomba saa hii ya leo ukaachilia saa hii na kuitia mafuta ya huyu dada, mafuta Bwana Yesu katika Ukristo. Bwana Yesu, mwili huu na umilikisha katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uweza wako mfalme wa amani ukaingie ndani yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila milango ya magonjwa, milango ya maanguko, tunafunga kwa jina la Yesu Kristo kwenye mwili huu kuanzia sasa, leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Katika
Yesu, mwili huu sasa na umilikisha katika ufalme wako, katika mamlaka zako kuanzia sasa, kuanzia leo hii, mwili huu na umilikisha katika ufalme wako, na umilikisha katika ufalme wako wewe Yesu Kristo, katika ufalme wa mbinguni kuanzia siku ya leo. Ninaomba ule uweza wako wa mbinguni sasa Yesu ukaingie ndani yake sasa, ule uweza wako mfalme wa amani wa kutembea katika nguvu yako, wa kutembea katika njia zako kuanzia leo Bwana Yesu, ninaomba sasa ukaachilie ile nguvu yako ya uwezo katika jina la Yesu Kristo, na iachilia nguvu ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila mipango ya shetani, tunaifunga leo kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga, nafunga, nafunga ya huyu mama. Bwana Yesu, naomba sasa nguvu yako iachie ndani yake, na mwili huu leo hii naumilikisha katika ufalme wako wa mbinguni. Kuanzia sasa hakuna kufuatiliwa na mapepo, majini, mashetani. Kuanzia sasa leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wa kuzimu ukae mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia nguvu ya uwezo ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, Kila namna ya mafanikio, kila namna ya miunganiko ya kuzimu katika
Pokea uweza, pokea, pokea uweza katika damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza wa Mungu kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo kwa damu
Kwa Nazareti. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama. Bwana Yesu, mwili huu sasa naumilikisha katika ufalme wako wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii ya leo sasa nafunga ule uwezo wa shetani juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo. Ufalme wa kuzimu, ufalme wa shetani, kuanzia siku hii ya leo nasema ni mwisho, hakuna kufuatiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo ninakutenga na kila namna ya connection za ibilisi kutoka katika ukoo katika jina la Yesu Kristo Kila namna ya
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.